Asante sana Lulu Ali. Na mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Uko na mimi Pauline Mvungi, karibu. Uongozi wa klabu ya Yanga umejipanga kuhakikisha unayatetea mataji yao kuelekea msimu mpya wa soka 2025 hadi 2026 unaotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Septemba kwa kucheza mchezo wa ngao ya dhidi ya watani zao wa jadi Simba tarehe 16. Akizungumza na wanachama na mashabiki wa klabu hiyo, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema kuwa msimu uliopita haikuwa rahisi kutetea mataji yao, huku akiweka wazi mipango yao ya kwenda kutetea mataji na kuwataka mashabiki kuungana ili kufanikisha adhima hiyo.
Kazi kubwa kwa msimu ambao tunauanza ya kuhakikisha haya yanaendelea kubakia Jangwani. Tumeona msimu huu uliomalizika wa 24 25 kazi haikuwa nyepesi. Kama tusingesimama pamoja kama wanayanga, tusingepata mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata. Mzee Uda amesema hapa katika ile mitikisiko, alinipigia simu usiku mkali sana, nikamwambia mzee wangu, kuwa na amani, kuwa na utulivu, jambo litakuwa. Lakini Ali anasema wakati mwenyekiti wetu wa baraza la wazee anasema mlango ule pale, tulikuwa tumekaa na rais, nikamuuliza president, mlango ule pale, lakini mi sitaupita ule mlango.
Katika kukabiliana na tatizo la ajira, jamii hususan wanawake imeshauriwa kujifunza taaluma tofauti ikiwemo taaluma ya sanaa na urembo ambayo kwa sasa imekuwa na nafasi kubwa katika kuingiza kipato na utambulisho wa nchi kimataifa. Wito huo umetolewa na Bi Sharifa ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha urembo cha Sharais ambacho kinajihusisha na mafunzo ya urembo, cherehani, upambaji pamoja na utengenezaji wa keki, ambapo amesema kupitia urembo mwanamke anaweza kujikwamua na kuacha kuwa tegemezi.
Inawezekana kama tutaamua, na mafanikio yoyote yale huwa yanakuja kwenye njia ngumu. Hiyo sehemu ambayo wewe unaona hauwezi, kuna sehemu yako ya kutoboa wewe. Tunasema urembo ni fursa, urembo ni ajira, usichukulie poa. Chukua, ona fursa, chukua hatua. Hapo ulipo leo, fanyia mawazo yako kazi. Usiwaze like kwamba nataka niwe mtu fulani then ukalala kwamba kesho kutwa nitakuwa vile. Anza mchakato sasa hivi. Ndio maana basi tunasema Sharise Beauty College, urembo ni fursa, urembo ni ajira. Usichukulie poa dada.
Ni chuo ambacho kinasaidia vijana wetu kupata mafunzo bora, kupata elimu bora na elimu ambayo itawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye.
Tamasha la michezo mbalimbali iliyoshirikisha shule za msingi za kata ya Goba imekamilika na baadhi ya timu kuibuka na ushindi na kukabidhiwa zawadi mbalimbali ambazo zilikabidhiwa na mdhamini wa tamasha hilo ambaye ni mkurugenzi wa Angel Pub.
Timu ambazo ziliibuka na ushindi ni timu ya mpira wa miguu ya shule ya msingi ya Goba Mpakani, ambapo iliibuka na ushindi baada ya kuwafunga shule ya msingi ya Goba magoli 5-4, ambapo ilikabidhiwa kombe pamoja na kitita cha shilingi 400,000, huku timu ya vijana ya Tegeta A ilikabidhiwa fedha taslimu na jezi pamoja na mpira. Wakizungumzia ushindi huo, baadhi ya washiriki wa timu hizo ikiwemo timu ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT wa tawi la Goba Mpakani, nao walipata ushindi na kuwashinda wapinzani wao ambao ni Jumuiya ya Umoja wa Vijana na kuwashinda katika mchezo miwili wa kuvuta kamba pamoja na mchezo wa lede, na hapa wanasema.
Tumecheza mchezo wa lede na vijana na tumewakanda goli 5-4. Jamani, mpo? Tupo. Na pia napenda kuwakumbusha wananchi wasije wakasahau. Safari tunasema mitano tunakwenda tena na nani? Mitano tunakwenda na nani?
Na mama, mujitokeze kwenye michezo, mfanye mazoezi. Mama kama mimi ninafanya mazoezi ya kutosha na ninaweza kucheza rede. Kwa hiyo tunaomba kina mama mjitokeze.
Kwa uwezo Mama Samia anahamasisha michezo, akina mama tuchezeni michezo.
Engo Pub tumeshiriki, tumeshindana na wamama, wametushinda 5-4, lakini kwa sababu tunajua wamama rede wamezianza zamani, sisi tumejifunza sasa hivi. Kwa hiyo ni mazoezi kwa kweli, tuko fiti, tumepambana na wamama
sana walioandaa michezo hii. Kwa kweli mama tumeboreka sana, tumefurahi sana sana.
Michezo mbalimbali ambayo ilichezwa katika tamasha hilo ni kuvuta kamba, kukimbia, huku viongozi mbalimbali wakishuhudia mashindano hayo na baadhi ya timu kukabidhiwa zawadi zao kutoka kwa mkurugenzi wa Engo Pub ambaye ndiye aliyedhamini tamasha hilo.
Kutoka hapa katika viwanja vya michezo ni Marieta Msembele wa Channel.
Chama cha soka wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa kimezindua ligi ya soka ngazi ya wilaya hiyo itakazoshirikisha timu 28 ili kupata bingwa atakayeshiriki ligi ya mkoa wa Rukwa mwaka huu. Wilbard Sumia ana undani wa taarifa hii.
Ligi hiyo imezinduliwa katika viwanja vya shule ya msingi Mataibi. Mgeni rasmi wa hafla hiyo ni mkuu wa wilaya ya Kalambo Dr. Lazaro Kilian Komba, ambaye amewaagiza walimu wa michezo kuhakikisha kila mpenda soka anashiriki michezo wilayani humo.
Vijana wote wenye umri wa kufanya michezo kuanzia shule ya msingi wafanye michezo. Walimu wa michezo wote katika shule zetu zote kwenye vijiji 111, hakikisheni muda wa michezo unazingatiwa ili mwisho wa siku tutengeneze kizazi cha wanakalambo kinachotoa wachezaji wazuri kwenye nchi hii kama alivyo ndugu yetu hapa Morris ambaye anacheza katika ligi ya vijana ya taifa hili. Morris, nakupongeza sana.
Chama cha soka wilaya ya Kalambo kimepanga kanda 4 za mashindano kutokana na jiografia ya wilaya, na pia ametambulishwa mchezaji wa timu ya taifa ya Serengeti Boys anayecheza katika ligi kuu ya Zambia, Morris Joseph Sichone, ambaye ni zao la ligi ya Kalambo.
Baada ya mashindano hayo zitapatikana timu 16 zitakazocheza hatua ya mtoano na kupata timu 8 zitakazocheza robo finali, ambapo washindi 4 watacheza nusu finali na baadaye finali.
Mimi niseme maisha yangu ya mpira nimeanzia hii wilaya ya Kalambo nikiwa nacheza shule ya msingi Kalaela, mwisho nikaanza kucheza shule ya sekondari ya Sopa, nimecheza wale, tumecheza kwa saizi namshukuru Mungu nimepata bahati nacheza ligi kuu Zambia, ndio nipo kule. Pia namshukuru Mungu amenijalia katika kupambana kwangu, nimechaguliwa kwenda kuchaguliwa timu ya taifa, nimechaguliwa timu ya taifa.
Kutoka mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.
Wakati ligi kuu soka nchini Uingereza ikiendelea kushika kasi kwa vilabu 20 kusaka alama tatu muhimu, mashabiki wa soka nchini wanatarajiwa kuyasikiliza matangazo ya soka mubashara ya ligi hiyo kupitia Radio Times FM ambayo imepata kibali cha kutangaza michezo hiyo ya EPL, huku watangazaji vijana na wachambuzi wa soka vijana wakipewa kipaumbele katika matangazo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mwenyekiti wa Times FM Radio Nyehure Nyaulawa amesema kuwa wamewekeza zaidi ya bilioni 6 kupata haki ya kutangaza ligi hiyo kupitia redio, huku akiweka wazi faida ya kuitangaza ligi hiyo hususan katika kiwanda cha wanahabari za michezo chipukizi.
Msingi sisi tumewekeza sana katika vijana wapya ambao ni vijana wale ambao sio hawa kama ulivyosema wachambuzi maarufu. Kwa hiyo tuna vijana wa mayanki, vijana ambao wana vipaji vikubwa na wanaweza kuletea maudhui, walikuwa tunategemea kwamba wataleta maudhui bora yasiyo na mfano. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunawekeza kwa vijana wapya, hatutaenda sana kwenye kudili na wale vijana ambao tayari wameshakuwa maarufu, lakini tutajenga vijana wetu waje kuwa maarufu pia kama kituo kilivyo maarufu. Miaka 27 tumekuwa mstari wa mbele katika uzalishaji wa maudhui mbalimbali kama burudani, michezo, elimu kwa ujumla. Lakini sasa tumebadilisha gia angani. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutabadilisha maudhui yetu kwenda kwenye maudhui ya michezo, Kwa kutumia teknolojia ya kisasa na ubunifu wa hali ya juu.
Utaratibu wetu mpya ambao tunaufanya kwa mara ya kwanza, tunaitangaza EPL ambayo kila Mtanzania mpenda football anatamani kusikia matangazo kupitia radio, kwa sababu tunajua radio unaweza ukasikiliza ukaipata hiyo ladha popote pale ambapo unakuwa.
Kama host, lakini mtangazaji wa pili anakuwa ni kama mchambuzi ambaye anakuwa anatoa backup na kuelezea yale matukio ya kiwanjani kwa ufundi zaidi, labda kwa nini goli hili limefungwa, kuna kosa gani la kiulinzi ambalo limefanyika.
Na mtazamaji, tumefikia tamati upande wa habari za michezo na burudani. Nikurudishe kwake Lulu Ali. Ulikuwa nami Pauline Mvungi.